Amen. We thank the Lord because of this wonderful day. Yeah. James chapter 1, 10 to 11. Leo tunaangalia mitihani za masonko. The temptations, diverse temptations of the rich. James chapter 1 from verse 9 to 11. But verse 9 we dealt with it last week, so we are going to deal with chapter verse 10 and verse 11. Na inasema, but the rich, in that he is made low, because as the flower of the grass he shall pass away. For the sun is no sooner risen with a burning heat, but it withereth the grass, and the flower thereof falleth, and the grace of the fashion of it perisheth. So also shall the rich man fade in all his ways. Yeah. So, the diverse temptations of the rich. Ama mitihani za masonko, mitihani za masonko. So what we are going to look at today, we are going to look at the temptations zenye masonko anapitia, zile majaribu. Unajua majaribu inakujanga kupima imani. Ukisoma hapo verse 2 na verse 3, sema imani yako, your faith is being tested. Your faith is being put to test when you go through diverse temptation. Wakati unapitia mambo majaribu mbalimbali, hapo ndio imani yako inajaribiwa. Ni imani. Wakati unapitia mambo ngumu kwa maisha yako, wakati unapitia mambo ngumu kwa biashara, wakati unapitia mambo ngumu kwa shule, hiyo inakuanga kupima tu imani yako, kwa sababu kuna kitu ambayo huwa unatumainia, kuna kitu huwa unaamini ndani yako. Sasa ndio ijaribiwe, ionekane kama ni ukweli unaamini, lazima mambo ngumu ngumu zikuje ndio ipime hiyo imani yako, ionekane kama ni imani imesimama ama ni imani yenye haijasimama. Ile imani kubwa kabisa kwetu wa Kristo ni ile imani ya kumwamini Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yetu. Nayo hiyo imani lazima ijaribiwe. Lazima ijaribiwe. Na James anaandikia matajiri, anawaambia hata nyinyi matajiri mfurahi wakati mnapitia majaribu, wakati mnapitia mitihani, kwa sababu imani yenu ndio inakuwa inajaribiwa. Unajua wakati mwingi matajiri wanafikiria kwa sababu ya kile ambacho wako nacho kinaweza wazuia wao kupatana na mambo ngumu na hali ngumu, lakini hiyo si kweli. Hata matajiri wanapitianga mambo magumu, they go through tough times, tough times. And na majaribu hayo especially ya imani, imani yetu kwa Jesus Christ, imani yetu kwa hii wokovu, ndio nataka tuangalie leo. Ni majaribu gani, ni mitihani gani tunapitia sisi kama matajiri? Unajua mtoto ako grade 1 hawezi patiwa mtihani ya form 4. Mtoto ako grade 3 hawezi patiwa mtihani ya form 3. Hawezi, kwa sababu kila mtu anapitia majaribu kulingana na mahali yako katika maisha. Kijana kama mimi hawezi niambia nitapitia majaribu ya mtu mwenye ako na mke wa miaka 30. Hawezi niambia ati hayo ndio majaribu mimi napitia. Kila mtu, mimi niko na majaribu yangu. Yule ambaye ameoa miaka 30, hata huyo ako na majaribu yake. Mwanamke, a lady has a different temptation compared to a gent. Gents, hawezi compare temptations za wasichana na za wavulana. Za ladies na za gents, you cannot compare those kinds of temptations. All of us go through diverse. Ndio unasikia zinaitwa diverse. Diverse inamaanisha za aina nyingi. Diverse.
But we have to go through them kwa sababu ni imani yetu inajaribiwa, na imani yetu lazima ijaribiwe, kwa sababu inapojaribiwa, unaona hapo verse 2, verse 3 inasema kujaribiwa kwa imani huleta saburi, that is patience. When your faith is being tested, patience is born. Yeah? Patience is born in you. Patience is born in you. Na unakuwa mtu mwenye unaweza handle kile kitu ambacho unaamini. Ikikuja kwa mikono yako, you can handle it. Ni kama kufanya mazoezi, kufanya push-ups ama kuinua gym, kubeba mawe, kubeba chuma. When you do that, una strengthen your muscles. Muscles zako za mikono, za kifua, za miguu, unazi strengthen. And then wakati unaenda kupatana na mzigo ama challenge mzito, kama maybe gari ya mtu imekwama na inahitaji kusaidiwa kusukumwa, at that time your muscles, kile ambacho umekuwa uki-earn, ukipata kupitia mazoezi makali, kupitia hali ngumu. Kuinua, kubeba chuma si rahisi, ni ngumu. Wakati unapitia hizo hali ngumu, zina train your muscles. Ndio ile siku yenye your muscles are needed, then you can be able to get it. You can be able to use your muscles well. The same case with faith. Our faith ni kama tu wakati tunapitishwa majaribu, wakati tunapitia mitihani, our faith mitihani ni hiyo gym, tunabeba, inaendelea kustrengthen muscles zetu za kiroho. Wakati tunapitia hali ngumu, ndio muscles zetu za kiroho zinaendelea kujengwa, na wakati zinaendelea kujengwa ndio unaendelea kuwa na nguvu, unakuwa na nguvu. Sasa hiyo ni kama patience, unakuwa na nguvu kwa nyama zako za kiroho, kwa mwili wako wa kiroho unakuwa na nguvu. Na wakati sasa imani yako sasa, kile ambacho ulikuwa unatumainia kinapokuja, wakati umekipata, kwa sababu umepitia hali ngumu na umefanya mazoezi enough, wakati kile ambacho ulikuwa unategemea unakipata, wakati kinapokuja unakishika vizuri, na kwa sababu you have good muscles na umetrain enough, you are able to maintain what God has given you. So the rich, unajua masonko ni watu wenye wako privileged kwa sababu wako na mambo mingi mzuri kuliko watu wengine. Kama ni pesa, unakuta a rich person ni mtu ako na pesa nyingi kuliko watu wengine. Kama ni mashamba, a rich person ako na mashamba nyingi kuliko somebody else. Kama ni manyumba, a rich person has a lot compared. Unakuwa rich wakati unakuwa compared to somebody else. Wakati kuna watu wawili, hapo ndio utadetermine a rich person and na ako rich kuliko huyu mwingine. Rich ni kuwa tajiri, ni term tu, ni neno inatumiwa kuashiria, kuonesha differences ya watu. Si kitu kubwa. It is not a big thing, just as we are going to see. Kuwa sonko si kitu kubwa. Inaonesha tu difference. The term rich inaonesha difference. Inaonesha difference between people. It is just a differentiating word. A rich person, ukisema huyu ni sonko, hiyo inamaanisha it is a differentiating word, kwa sababu mtu ukiwa peke yako huwezi sema wewe ni sonko. Lakini ukiwa na watu wengi, sasa hapo ndio unaweza ukajikompare na wao na ukasema me I am richer than this person. So na hiyo kujikompare, hiyo word, mwenye huwa haelewi ati a rich, the word rich ni a word yenye inatumika kucompare people. Mwenye haelewi hivyo atatumia wealth yake ama rich yake, wealth yake kuboast na kuringa. Atafikiria ako sawa kuliko watu wengine. Atafikiria yeye ni ako mkuu sana kuliko mtu mwingine. But that is not the case. And that is what James is telling us here. James anatuambia that a rich person also, hata wewe utapitia hard times.
And that is what I want us to look at today. I want us to look at hard times that rich people go through. But first, let me define who a rich man is. Who is a rich man? Na nataka tusome katika Luke chapter 16. I want us to read Luke chapter 16. Nataka tusome kuanzia verse 19. From verse 19 nisome hadi 22. Inasema, akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini ni mmoja, jina lake Lazaro, huwekwa mlangoni pake, ana vidonda mingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata umbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu, na yule tajiri naye akafa akazikwa. Kuna vitu tatu zenye zimekuwa zimetajwa hapo za mtu mwenye ni a rich person. Juu unakuta hapa kuna Lazarus na kuna huyu tajiri. There is a rich man here. Two people, Lazarus and a rich man. Sasa kwa sababu kuna two people, unakuta wanakuwa compared. Wanakuwa wanaangaliwa difference, wanadescribiwa in a certain way. Na mmoja anadescribiwa kuwa tajiri na mwingine anadescribiwa kuwa maskini kuliko mwingine. Huyu ni maskini kuliko huyu na huyu ni tajiri kuliko huyu. Na ni tajiri namna gani? Ni tajiri kwa sababu unakuta ako na mali mingi, ako na nguo, anavaa nguo mzuri za zambarau, anakula chakula mzuri, hadi anakula, hadi ako na anafanya anasa. Kwa hivyo inamaanisha ako na pesa mingi, chakula, nguo na pesa. Hizo vitu zina differentiatingi watu, na watu wanachukulianga, wanabebanga manguo sana serious, chakula serious, Una expect like kwa mtu mwenye anajifeel ni tajiri, unakuta kwake kuna chakula fulani ya namna fulani inakuliwa, na pia kipesa, chakula, nguo na pesa. And then pia unakuta Lazaro alikuwa mgonjwa na alikuwa na vidonda vingi kwa mwili wake. Na huyu, lakini huyu tajiri hakuwa mgonjwa. Hatuambiwi alikuwa mgonjwa. Kwa hivyo inamaanisha wewe kuwa na afya inamaanisha like uko na utajiri. Afya ni kitu ya kuboast. Kuwa unaona, unatembea, unaamka, hauhisi maumivu, hiyo ni kitu mzuri. Hiyo ni kitu ya kushukuru Mungu. That kuwa na afya ni better kuliko kuna kitu kingine pia. Hapo verse 22 imetuambia ya kwamba Lazaro alikufa na pia yule tajiri akafa pia. Kwa hivyo kuwa hadi na uzima, kuwa na life, having life makes you a rich person. Having life makes you a rich person. You know, he was alive. He was healthy. Unajua kuwa healthy na kuwa alive, those are two great things. Lakini kama umekufa, unaweza kuwa mgonjwa lakini haujakufa. Unaweza kuwa mgonjwa lakini haujakufa. Hiyo bado unafaa kushukuru Mungu sana. Unafaa kushukuru Mungu ya kwamba bado uko hai, hata kama uko na maumivu, hata kama bado like you're not feeling well, you need to really thank God for your health. You really need to thank God for that. Yeah? But so when you have life, wakati uko na afya na wakati uko na uzima na wakati pia uko na mambo ya maisha kama chakula, uko na chakula mzuri, unakulanga chakula, unavaanga nguo, hata kama ni za kurudia, as long as ni safi na unakaa vizuri nazo, mimi sioni kama kuna shida hapo, na uko na pesa, hata kama ni pesa kidogo, sisi wote tuko na uwezo wa kupata pesa. We all have that advantage ya kupata pesa. So in short, what I'm trying to define, if I define a rich man, naweza sema like everybody who is in this planet is a rich man.
As long as haujakufa, as long as unapumua, as long as uko kwa hii dunia, you are a rich man. Yes, you are. You are a rich man. Na James anatuambia ya kwamba sisi matajiri, the rich, na nyinyi matajiri, verse 10, bali tajiri kwa kuwa ameshushwa, ameshushwa, tajiri ameshushwa. He has been made low, meaning that tufurahi wakati tunapitia majaribu sisi matajiri, tufurahi wakati tunapitia majaribu ama mitihani, kwa sababu zinakuja kutushusha, kutushusha, zinakuja kutushusha. Unajua kama uko form 3 hautaenda kusoma vitu za form 4 ati mtihani inakuja kutoka form 4. Utaenda kusoma kenye unaenda ya form 3 yenye unaenda kutestiwa. Mtu wa grade 1 hataenda kusoma vitu za class 5 ama za 844 kwa sababu wao system yao ni different. So hawezi soma vitu zenye haziko kwa curriculum yao, ati hizo ndio anasomea kutumia kupitia mitihani zake. Kwa hivyo sisi matajiri tunapoangalia mitihani zetu, kuna venye tunaweza jua venye tutazihandle ndio tuzipite. At the end of the day tunataka kupita mitihani, hatutaki kuanguka majaribu zenye zinakuja njia yetu, kwa sababu majaribu zinakuja kuchallenge our faith, na imani yetu inapojaribiwa, number one, itakufa, inaweza kufa, ama number two, inaweza kuwa distracted. Yani ulikuwa unaenda hivi, ulikuwa unaenda straight, And then majaribu imekuja, umekuta upepo. Sasa badala ya kwenda straight unaanza kupiga kona, unaanza kwenda left, unaanza kwenda right. Hivyo ndio imani inakuanga wakati inajaribiwa. Itakufa, inaweza isha kabisa, ama unaweza fanyishwa roundabout, upitishwe njia nyingine. Na hiyo ndio kazi ya mitihani. Kazi ya mitihani inakuja kugonga imani yako imalize, ama inakuja kukudistract usipate kuenda mahali unataka kuenda. Ndio maana James anatuambia like, na nyinyi mkivumilia, wakati unavumilia, verse 11 inasema, verse 12 inasema, heri mtu astahimiliae majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Wakati imani yako haianguki, wakati haukosi, unaendelea kushikilia imani yako na unaendelea kusonga mbele, hapo ndipo utapata kile ambacho unatumainia na unategemea. Haya, kwa hivyo tuangalie ile majaribu inakujia sisi matajiri, ni mitihani gani hiyo? Na nataka tusome Matthew chapter 25. Matthew chapter 25. Ni mitihani gani hizo? Ndio tukizijua sisi kama matajiri, tukijua ile mitihani yenye tunapitia, tukijua na tuelewe, tutaweza kuzi overcome. We will be able to overcome them. We will be able to overcome. Wakati umerevise vizuri, umesomea hiyo mtihani vizuri, wakati inakuja wewe hauna shida, lakini wakati haujasomea, wakati hauelewi ni nini itakukuta, wakati hauelewi, hapo ndipo unaweza anguka hiyo mtihani. Si unaweza, utaanguka hiyo mtihani. You will fail that exam when you're not prepared for it. That is why as a rich man, I need to understand the kind of diverse temptation that come my way so that I can be able to stand, so that my faith cannot be beaten around, so that my faith cannot be turned around, but so that my faith can endure. Because I need to get there. I need to get to the place where God created me to be. I need to get where my family needs to get where God intends it to be. Our churches need to get to a place where God anataka ikue. Our nation needs to get to a place where God anataka ikue. That is our faith. We know that we are serving a good God, and we believe big things. We have big visions. We are trusting Him for great things. Yeah. But hiyo imani yetu lazima ijaribiwe, na itajaribiwa namna gani? Na hiyo majaribu ikikuja, inajaribu kugonga hiyo imani, ndio imani ikufe. Lakini umeambiwa kwa verse 12 that wakati imani yako inasimama, when your faith endures, you shall get a crown Of life. So ni nini hiyo inakuja sisi matajiri? What are we going through? What are we going through? Let us read. Tusome Matthew chapter 25 kuanzia verse 14. Sitasoma, ninaenda hadi verse 30, lakini sitasoma yote. Nitasoma tu a bit of portions. Maana Matthew chapter 25 verse 14 inasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa moja talanta 5 na moja talanta 2 na moja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake, akasafiri. So we have a master, tuko na mkubwa ama boss, eh? Na yeye ako na wafanyikazi, na yeye alikuwa anataka kusafiri, he wanted to travel for a long distance and for a long time. So akaita ma servants wake, akawa entrust kila mtu na kazi yake, akawagawia kila mtu kazi. Kuna mtu alipewa kazi 5, kuna mtu mwingine alipewa kazi 2, mwingine akapewa kazi 1. Naona kila mtu hapo, kwa sababu sisi wote tunajua wakati tunafanya kazi, hapo ndipo tunapatanga do. Hapo kazi zetu ndio zinatusaidianga kuwa masonko pia, kuwa na kazi inakusaidianga, kuna venye inakusaidia. Kwa hivyo kuna mtu amepatiwa talanta 5, amepatiwa gift 5 na Mungu. Mwingine amepatiwa 2 na mwingine 1. Unakuta sisi wote hakuna mtu mwenye Mungu amenyima kitu. Kuna kitu Mungu amekupatia. Kuna kitu Mungu amenipatia mimi. Na hizo vitu zenye ametupatia, hizo ndio zinatufanya tunakuwa masonko. Unaweza kuwa hauna pesa saa hii, lakini si uko na afya. Unaweza kuwa maybe hauna afya saa hii, lakini si uko na uzima. Si uko na uzima, si uko na life. Hiyo ni kitu Mungu amekupatia, kwa sababu kuna watu hawako hai saa hii. Kuna watu walikuwa kwa hii dunia lakini hawako saa hii. Vitu zenye wewe unaweza fanya kwa sababu uko hai, yule mwenye amekufa hawezi fanya. It is very discouraging hata pia wakati unaona vijana wanajinyonga na wanajiua na wanakufa. Wanajiua, wanakunywa madawa, mtu ajiangalie, mtu anajinyonga, anaweka kamba, anajiua. That is very sad. It is very sad. Why? Because he is taking something precious. He is taking something precious away from himself. Anatoa uzima wake. And na hiyo uzima, hiyo ndio utajiri wake. Kwa sababu mimi ukiwa na hiyo uzima, hakuna mahali hauwezi enda, hakuna mambo hauwezi kamilisha. Uko na all possibilities za kuaccomplish so much in your own life. When you have life, you can accomplish anything in this world. Kitu yote yenye imewahi kuwa accomplished by any man, by any great man, you can also accomplish because you are alive. But when you are dead, you cannot accomplish anything that is great. You cannot. You cannot accomplish great things when you are dead. No, hata psalmist alikuwa anasema that, how can I praise you, O God, when I'm in the grave? Wenye wako wameshakufa, hawamsifu Mungu, they cannot do it. But sisi wenye tuko na uhai, we can praise the Lord and we can serve the Lord. Mtu mwenye amekufa hauwezi kuta anakuhubiria venye mimi nakuhubiria. Mtu amekufa hauwezi mpata anaongea na kucheka venye wewe unaongea na venye wewe unacheka. So it is precious. Your life is precious. And when you have life, wakati uko na uhai, wakati uko na uzima, Mungu pia amekuongezea kitu kingine, amekupatia gift yako, amekupatia talent yako, amekupatia, ameiweka ndani yako. Kuna vitu wewe unaweza fanya, hakuna mtu mwingine hii dunia anaweza fanya. Kuna vitu mimi naweza fanya, hakuna mtu mwingine hii dunia anaweza fanya. It is only me who can be able to do that. And there are things that it is only you who can be able to do that. God has entrusted, ametupatia vitu that make us rich people. Na ukiangalia hiyo Matthew 25, kuna vitu tatu zenye utanotice. Utanotice kuna mwenye ni mkubwa kutuliko sisi wote, mwenye ametupatia. Kuna yule mwenye huwa anapatiana, yule huwa anapatiana, na huyo anaitwa Mungu. Huyo anaitwa Mungu. God is the owner of everything. He is the master. Ni yule mwenye amekuja, ametuita, Ametuita, akatupatia kazi, akatupatia mambo za kufanya. He has called us and he has given us as his servants. Ametupatia kazi ya kufanya. That is our God. He is the master. Number one, we notice that there is a master of everything. And number two, we notice also that kuna wenye wamepatiwa talanta mingi kuliko wengine. Talanta hazitoshani. Kuna mtu amepatiwa talanta 5, kuna mtu amepatiwa talanta 2 na kuna mtu amepatiwa talanta 1. Hizo talanta hazitoshani. Everyone has been gifted differently. Kila mtu amegiftiwa differently, na pia capacity, ile capacity ya gifts zako pia zina vary. Pia zina vary. They are different. They are not the same. I can be gifted 5 times more than you. You can be gifted even 10 times more than me. We are not the same. Hatutoshani. We can notice that too. And we can also notice that no servant has been left empty-handed. Hakuna servant mwenye ameachwa mkono mtupu. Kila mtu Mungu amemjalia. Mungu ametuhurumia sisi wote. Sisi wote Mungu ametuhurumia. Hakuna mtu anakujanga hii dunia hajahurumiwa na Mungu. Kila mtu amehurumiwa na Mungu. Everybody has been gifted. God has gifted all of us. We are not empty-handed. We are rich people. We are rich people. So what are these temptations that face us? That face us? Number one, temptation number one is living a life in disobedience to God. That is the first temptation that we as rich people are going to face in this life. He is the master. God ndio master wetu. Yeye ndio mkubwa wetu. Yeye ndio baba yetu. Na anatupatia kazi, anatupatia neno lake, anatupatia Jesus Christ his son. He gives us all things and he gives us instructions. Anatuambia haya, nimewapatia majukumu. Now you go, fanyisheni talanta zenu kazi. Endeni mfanyishe ile kazi yenye nimewapatia. Endeni muifanyishe kazi. Endeni go work, go work, go work on 1, 2, 3, 4, 5. He tells that. But now, because he has already given us a task and he has given us a job, what happens is that we are tempted to disobey him. One of the temptations for rich people, just like me, is disobedience to God. Wakati Mungu ametupatia kazi, we do not want to listen. Wakati Mungu anatupatia mamlaka, we don't want to use it. Wakati Mungu ametupatia gifts and talents, we don't want to use them. We just want to lazy around. We are so disobedient to God. Look at Samuel chapter 1 verse 2 and verse 7 says this, that the Lord maketh poor and he maketh rich. He bringeth low and lifteth up. The Lord, yeye ndio amekufanya wewe kuwa tajiri. Yeye ndio ana elevate status zetu. Yeye ndio anatuinua. Wewe ndio anatushusha. Kuna wakati mwingine tunakuwa watu wa kiburi sana hadi inatubidi tunashushwa, na hiyo ni kazi ya Mungu. Yeye ndio anakaa, yeye ndio master wetu, anakaa akituchunguza ile kazi yenye tunafanya, na akiona unafanya vizuri anakuongezea mamlaka, anakuongezea kazi, lakini akiona unaregarega, anakupunguzia kazi. That is our master. There is a master who owns everything. And temptation number one is living a life disobedient to this master. Look at Psalms 24 verse 1 says this, that the earth is the Lord's and the fullness thereof, the world and they that dwell therein. The Lord, the earth is the Lord's and the fullness, everything, everything in the world, kila kitu ni ya Mungu. Everything belongs to God. Everything belongs to our Father. But the temptation that we shall face as rich men, we shall face the temptation of being disobedient to God. That is the temptation number one that we as rich people face. We face a temptation that makes us disobedient. God, ndio creator wa heaven and earth, but we are disobedient to him. Disobedience to God. Look at Psalms 47 verse 2. Psalms 47 verse 2 says this, for the Lord Most High is terrible. He is a great king over all the earth. He's a great king. Yeah, your master. He's a great king. There's no one greater than our God. There's no one greater than our Father in heaven. There's no one greater than him. But we are faced with a temptation to disobey him. We don't want to listen to the great king.
We don't want to listen to our Heavenly Father. That is one of the things that we shall face in this life. Disobedience to God. We shall face it in this life. Life, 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 life. You shall be disobedient to God. And that is so sad. That is so sad. He is the one who makes us rich. Angalia Psalms 115 verse 16 says this: the heaven, even the heavens are the Lord's, but the earth he has given to the children of men. The heavens and even the heavens. There is 98 million, million kilometers, billions of kilometers from here to the sun. And that is just one heaven. And there is a heaven beyond the sun. There is planets even beyond the sun. The galaxy that we are in, there are even thousands and millions of galaxies. Hizi nyota zenye tunaona, they are even greater. Na huko ndio Mungu anakaa, in the highest and the highest of heavens. And here on this earth, in this just one planet, that is where we are. But God rules and reigns over great and great and great over all his creation. He's a great God. He's a great king. He owns a lot. He is very wealthy. He is very rich. But we have one thing, one thing that disturbs us. That is disobedience. We disobey him. We disobey the creator of heaven and earth. And that is a shame. That is a shame. That is something that we need to watch out for. Watch out for your disobedience. Watch out for your disobedience. Temptation number 2, pride and corruption. That is among another thing that we face as rich men. Pride and corruption. I want us to read in Romans. Romans chapter 13. Romans chapter 13. Temptation number 2. Remember that. Remember that we are all gifted differently. Sisi wote hatujagiftiwa the same. We don't have the same power of gift. We are not equal. Hatutoshani. Hatutoshani. Wewe hautoshani na mtu mwingine. Kuna mwenye ako juu yako, kuna mwenye ako above wewe, kuna mtu ako gifted kuliko. Na kuna mtu mwenye wewe uko gifted kuliko. Kwa hivyo tunakuanga hapo katikati. Kuna watu wenye wako juu yetu na kuna watu wenye wako chini yetu. Sasa hao wenye wako juu yetu ni kama serikali, it's like our government, it is like our parents. These are people who are above us. Hata uende wapi, ufanye nini, ufanye nini, hakuna siku utawahi kuwa na miaka mingi kuliko ya mzazi wako. Your parent is greater than you. Your teachers are greater than you. We have our government, our president is the greatest. Huyo ndio tumepatia mamlaka. He is the most highest human being in Kenya. It is the president. He is more powerful and more authority. But temptation, because we are rich, because mimi niko na gifts zangu mbili, na mtu kama President Uhuru Kenyatta, yeah, because he is more powerful and he is more popular than me. Huyo ako na gift karibu 5 ama 6 because he is greater than me. Anaweza kuwa hata na 100 gifts. He is so much greater than me. I cannot compare myself to him. But sasa unakuta a greater person, for me as a rich man, because mimi pia hata kama niko na kidogo, I'm still a rich man. Even if I have one gift, I am still a rich man. Unakuta that mimi niko disobedient to this person who is bigger than me, who is greater than me. That hiyo inaitwa nini? Hiyo ndio inaitwa pride. That is what is called pride. Ukiambiwa kitu na mtu mkubwa, you can't listen. Unakuwa very proud. You are proud. Anybody who is greater than you, your pastor, our pastors, hatuwezi toshana na our pastors. Our pastors are great men of faith. When they say something and we disobey, that inaonyesha pride. Me as a rich man, when I'm disobedient to my pastor, just shows the amount of pride that resides in me. That is the inaonekana kabisa that I'm so proud. I am a proud man. And that is another temptation. You as a rich man, these are things that you shall go through. Utapata kuna watu wakubwa Mungu ameinua na ameweka hapo, amekuwekea hapo. But you, because of your pride, you're not going to listen to them. Pride is another temptation. Pride is another. What does God has to say about pride? 13, Romans chapter 13. Inasema kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, Na ile iliyopo umeamuriwa na Mungu. Yes, listen. God anasema if anyone is above you, kama kuna mtu ako juu yako, ako na mamlaka juu yako, your boss, unaweza kuwa umeandikwa kazi, kuna supervisors there, kuna your boss there. Mungu anasema, the Bible tells us that you should be obedient to authority. Subject yourself, humble yourself. Yes, unaweza kuwa like uko more gifted. Uko more gifted than them. Unaweza kuwa uko na more power than them. Unaweza kuwa uko na nguvu mingi kuwaliko. But as long as ako na mamlaka juu yako, the Bible tells you as a rich man, humble yourself. Humble yourself before authority. Usishindane na mamlaka. Sikia. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, na washindanao watajipatia hukumu. Listen, God anasema mimi ndio nimepatia huyo mamlaka, kwa hivyo wewe msikilize. But if you do not listen to the one who is in authority, then you are not listening to me. Right now, the government is saying a lot of things. It's telling us, you guys be careful. Wakati unatoka nje, wear your mask. Go wash your hands, sanitize your hands. Wacha kusalimiana. Keep distance. Wacha kukaribiana na mtu. Because there is a sickness going on. There is a virus going on called COVID-19. But how many people are listening to the government? People are busy criticizing the government. People are busy saying hakuna COVID. People are busy saying, it is true. Angalia huku nje. You, wewe mahali huko, ni watu wangapi umekuta na mask leo? Ni watu wangapi wako na mask? People are disobedient to the government. The government has given protocols, but people are disobedient to the government. And what does the Lord tell us in Romans chapter 13? That when you disobey the government, when you disobey the authority that is there, when you disobey your parent, when you disobey your teachers, when you disobey your elder brothers, your elder sisters, when you disobey them, you're not disobeying them, but you're disobeying the one who gave them that authority. You're disobeying God himself. Na hiyo ndio another temptation that you're going to face in your life. Utakuta kuna watu wako juu yako. There are people who will be always above you. Hakuna siku wewe utakuanga number one. Hakuna mtu number one hii dunia, kwa sababu there is ever someone who is greater than you. Hata mimi venye ninaongea hivi, I might be tempted to think that I am so gifted, that Mungu ni mimi amebariki, but no, there are other people who can speak better than me. There are other people who can do it better than me. So I should not boast. Na wakati when I'm here with my pastors, I should not pretend that I am greater than my pastors. No, but when my pastors say something, I should humble myself. That is, because I am gifted. It's not that I am not gifted. I am gifted, yes. But one temptation that is going to come to you who is gifted is a temptation from authority. Utajaribiwa na watu wenye wako na mamlaka. And this is the best way to pass this temptation. This is the best way. Just humble yourself. Jinyenyekeshe. That is what God says. Kwa sababu ukishindana na wao utajipatia hukumu. You will get consequences. Consequences of disobedience will get you when you are not listening. Vijana wengi wanajificha, wanatumia drugs zenye ziko illegal. Illegal drugs. They are using illegal drugs. Na wanatumia wakijificha. Wengine wanafanya wizi, wengine wanafanya ujambazi, wengine wanafanya uuaji. Wanaifanya chini ya maji, chini ya maji, chini ya maji. Wanafikiria, na hizo ni vitu zimekataliwa, zimekataliwa na sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu pia imekataa wizi, imekataa kudanganya, imekataa usherati, imekataa uzinifu, imekataa kuabudu sanamu. Lakini watu they still do it. People still do it. We are not going to be found out. Mtu anasema mimi sitawahi patikana, mimi hii haitawahi, sitawahi patikana. Never be, sitawahi, I will never be caught. But God is saying that the day you're going to get caught is the day you shall learn your lesson. Kwa sababu bad things will happen to you. So instead of you waiting for bad things to happen to you, do this. Just humble yourself to the authority that is there, to the authority of the pastors, to the authority of your parents. Unakuta watu, Like recently, there's a young man who killed his mother, who killed his father, who killed his brothers, two brothers, his two sisters, because they were in school, waliponea na bado wakaua mfanyikazi wa kwao nyumbani. In one single day, he killed 5 people. 5 people. Eh? That is disrespect to the authority. Sahi, where do you think that young man is? That young man is in prison and he's going to rot there for the rest of his life. Why? He did not think of the consequences of disobedience to the authority. Don't disobey authority. Don't disobey it. Don't disobey the authority of God, and don't disobey the authority that God has given to us, to human beings, just like you and just like me. Don't disobey them. That is number 2. Pride. Pride and corruption. Eh? Unakuta nao wale watu wenye wako wakubwa, watu nao wenye ni wakubwa kutuliko, them they want to exploit wenye wako chini. Sasa juu huyu mtu hawezi pata kazi kwa hii kampuni, eh? Hawezi pata kazi, eh? Ni lazima apitie kwako. Ndio mimi nipate kazi kwa kampuni yako, lazima nipitie kwa mtu fulani. Eh? Kuna mtu umepatia mamlaka, aniongoze, nikienda hapo niongee na yeye ataweza kunipatia kenye ninataka, ataweza kunipatia kazi. Sasa huyo mtu unakuta anaanza kuniitisha 2,000, wewe leta 2,000, wewe leta 200,000. Kwani tumesikia wangapi kwa county government? Mtu anataka kazi kutoka kwa county government, lakini ukienda ukutane na wale wakubwa wa county government, wanaenda wanakuambia do this, leta pesa fulani ndio nikupatie haki yako. Do you know even the judges are so corrupt even in our country. Wakati wewe unajua wewe ndio umekosea na umeenda umeshtakiwa, unaenda tu unahonga judge, unamwambia judge, shika hii 1 2 3, shika hii pesa. Judge si ati ni mkubwa sana, but amegiftiwa tu, ako juu yako kiasi. Yeye ndio mtumishi wa serikali kupatiana justice, lakini because he knows that he has that authority to give justice, yeye anataka kutumia corruption ku give justice. That is unacceptable before God. God hates corruption. God does not like it when unatumia authority yako vibaya. He doesn't like it. Yes, he's telling you to obey authority, but he's talking to the authority too. And he's telling the people in authority that do not use your authority to exploit other people who are lesser than you. So you're faced with two temptations. One is to obedience to authority. One is obedience to authority. And number two is when you're in authority, don't exploit your authority. Don't exploit those who are lower than you. Don't do it. Don't do it. Don't do it. Now, temptation number 3. Time wasting. You who are rich. Time wasting, wickedness and slothfulness. Time wasting. Unajua una waste time. Wasting time because you're rich. Unajiengage na mambo ingine. Hebu angalia Matthew 25. Matthew 25 verse 19. Matthew 25 verse 19. Inasema, baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu. Baada ya siku nyingi, after a long time. These are the parable of the 5 talents. We are still there. The parable of the talents. We are still there. But the one who was given 5 talents alienda akafanyisha zake kazi. Mwenye alipatiwa 2 alienda akafanyisha zake kazi. Mwenye alikuwa na moja hakwenda kufanyisha kazi, alienda kaizika. And then baada ya siku nyingi, after a long time, the master came back. Wow. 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 After a long time, the master came back. And huyu mwingine, huyu mwenye hakuwa anafanyisha kazi, what was he doing?
Hebu angalia hiyo conversation, verse 26. Matthew 25 verse 26. Sasa ni huyo mwenye alizika talent yake. Hebu sikia venye alijibu. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu. Hebu verse 25 angalia. Verse 24. Akaja na yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Eh? What he was given, he didn't put it to work. Hakuifanyisha kazi. And listen, it was after a long time, after a long time, hakufanyisha yenye Mungu alimpatia kazi. Na tumesema Mungu ametupatia nini? Mungu ametupatia pesa. Eh? Mungu ametupatia pia afya. You have health, uko na health. Na pia Mungu amekupatia life. Eh? So after a long time, Mungu atataka kujua life yako uliitumia aje. Juu nilikupatia life, uliitumia aje? How did you multiply it? Eh? Ulitumia aje ku advance my kingdom? How did you use it? Eh? Kusongesha injili yangu mbele. Ulitumia life yako aje? Eh? Kuambia watu juu ya Yesu. Ulitumia life yangu aje? Eh? Kuendeleza kanisa yangu. Ulitumia life yangu aje? Na nilikupatia ni health. Eh? Nilikupatia afya, nilikupatia miguu zinaweza tembea, nilikupatia masikio inaweza sikia, nilikupatia macho inaweza ona. Ulitumia aje mdomo yako? Eh? How did you use your mouth for the furthering of the gospel? Na huyu mtu anakuja anasema, I didn't use it. Nilijua that you are a hard man. I didn't use what you gave me. I buried it. Eh? I buried it. Salvation yenye ulinipea, eh? Wokovu yenye ulinunua na damu yako Baba. Mimi, I didn't do anything with it. I buried it in the ground. And the father was so depressed and he was so disgusted and he said, you wicked and slothful servant. Let me tell you something, man of God. Let me tell you something, woman of God. When you're busy in your sin, wakati unakataa kuokoka na wakati unaendelea kufanya dhambi zako, kuna siku moja utasimama mbele za Mungu na Mungu atakuuliza, nilikupatia afya. What did you do with it? I gave you the word of God. I gave you my son Jesus Christ. What did you do with him? What did you do with the salvation? I brought a church there in your local area. What did you do with it? How did you advance the kingdom of God? And you, wewe mwenye unaendelea kufanya dhambi, kwa sababu anaambiwa you wicked, you wicked. Wickedness inamaanisha dhambi, inamaanisha alikuwa mlevi, inamaanisha alikuwa anakula jaba, inamaanisha alikuwa anakula muguka, eh? Inamaanisha alikuwa anatumia hadi bangi, inamaanisha hata alikuwa anatumia hadi mafegi, eh? Inamaanisha yeye ndiye alikuwa anaonekana kwa mitaro huko amelala, eh? Ina wickedness ni dhambi, ni dhambi. Yeye ndiye alikuwa msherati, eh? Yeye ndiye alikuwa mwizi. He's not using what God has given him, but he is busy doing other things. And let me tell you, when you're busy doing other things, rejecting the call of God, rejecting the call to salvation, rejecting the call to go back to church, when you're busy doing that, when you stand before God, God will not be happy with you. Mungu hatafurahishwa na wewe. Nilikupatia after a long time, wewe nimekupatia miaka 20 kwa hii dunia. Unafikiria hata miaka 13 ni kidogo? 13 years. Do you think it is little? That is a long time. And after 13 years you can die. And God, you will go stand before God. And God will want you to give account of your life. What will you say? Utasema tu mimi nilikuwa disobedient to my parent. Oh, mashatalaba. It will be so sad that day. It will be so sad. It will be so sad when people stand before the Father in heaven. Eh? It will be so sad. Na wewe Mungu amekugift, Mungu amekupatia talanta, amekupatia akili mzuri, amekupatia mwili imechangamka. Eh? Hauna magonjwa, hauna maradhi, but your sin, your sins, dhambi zako, unafanya dhambi. Eh? Unafanya dhambi. And the more unafanya dhambi, ndio the more you will not please God. You're not going to please him. The Father is not going to be happy with you. Nani ulisikia nani Mungu alifurahishwa na mwenye dhambi?
Ulisikia nani? Ulisikia nani Mungu anafurahia when a person takes a panga and slashes the head of the parent? Ulisikia wapi Mungu akipiga makofi akifurahia wakati mwanafunzi anashika mwalimu mashati anampiga mangumi? Ulisikia wapi? Ulisikia wapi wakati watu wamekunywa, wamelewa, wameanza kuengage in usherati? Mungu akafurahia akiwa heaven, akasema hao ni watoto wangu. Hakuna. You didn't hear that. God is not pleased with your sins. God is not pleased when you're doing sin, and you're not going to benefit before him when you stand one day. You're not going to get any benefit. No, my friend, it will be so sad. Wickedness is bad. Wachana na dhambi, wachana na dhambi, wachana na dhambi. Dhambi at all cost, wachana nayo. It will cost you your life. It will cost your life here on this earth. And when you stand before the Father in heaven, you're not going to say anything good. Hautasema anything good. You'll have nothing to tell God. Yes, I was rich. I was rich. I was gifted. I was given life on earth. Nilipatiwa miaka 60 huko duniani. Nilipatiwa miaka 70 huko duniani. Lakini nilitumia kufanya dhambi. Nilitumia kufanya maovu. Oh, it will be so sad for you because you're not going to please God. Hautafurahisha Mungu when you're sinning. Ephesians chapter 5 verse 15 to 16 inasema, see then that you walk circumspectly, not as fools, but as wise, redeeming the time, because the days are evil. Hizi masiku zenye ziko ni masiku uovu umejaa. Hizi masiku zenye ziko ni siku ambazo kuna ubaya na uovu mingi, watu wanafanya dhambi sana, na unaambiwa kuomboa wakati. Stop wasting your time doing useless things like this man who was given one talent. He buried his talent and he started wasting his time. Akaanza kutumia wakati wake vibaya. Ephesians chapter 5 verse 15 and 16 tells you that redeem that time. Stop wasting time. Stop doing what is wrong. Stop doing what is evil. Stop watching that which is corrupt. Wacha kuwatch hiyo, wacha kusikiliza mambo ambazo ni za dunia hii. Wachana nazo. Leave them alone. Those are wasting your time. You're wasting your time in sin. And let me tell you, my friend, that it is time for you to be wise and redeem your time. Stop wasting your time. 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 5 inasema, this know also that in the last days, these are the last days, the Master is about to come back. Jesus is about to come back. These are the last days. And the last days, what shall happen? Perilous times shall come. For men shall be lovers of their own selves, covetous, boasters, proud, blasphemous, disobedient to parents, unthankful, unholy, without natural affection, truce breakers, false accusers, incontinent, fierce, despisers of those that are good, traitors, heady, heavy-minded, lovers of pleasure more than lovers of God. Watu wanapenda anasa sana kuliko vile ambavyo wanapenda Mungu. Mashata, having a form of godliness but denying the power thereof. From such turn away. Turn away from your wicked ways. Turn away from the wickedness that is in these times. Turn away from that, because you're wasting your time. Those are the temptations that come for the rich men. Where you know you are a rich person. I am also a rich man, and I can be tempted to be wasting my time, living a life wasting my time, chasing after things that are not going to help me, chasing after things that are not going to save my life, chasing after things that are not going to make God proud of me. And in conclusion, what did Jesus say in Matthew chapter 19, verse 25? He said, and Jesus then said, Matthew chapter 19, verse 23, then Jesus said to his disciples, verily I say unto you, that a rich man shall hardly enter into the kingdom of heaven. Oh, who is a rich man? I am a rich man. And who is a rich man? You are a rich man. And what is Jesus telling us? Jesus is telling us that it will be hard for you and for me to get into the kingdom of heaven. Oh, it will be hard. It will be hard. It will be hard for you and me to get into the kingdom of heaven. Let him continue and say unto you, it is easier for a camel to go through the eye of a needle than for a rich man to enter the kingdom of God. My friend, My friend, na bado uko kwa dhambi. Unasikia venye ni ngumu kwetu kuingia heaven, na bado wewe unacheza cheza na dhambi. Unasikia venye ni ngumu sisi kuonana na Mungu wetu, na wewe bado unaendelea kusita sita, unaendelea tu kuzika talents zako, unaendelea kuzika na life yako, unaendelea kufanya maovu. You know, my friend, my friend, my friend, listen to what Jesus is telling us. He's telling us that it is hard. It is hard. And when Jesus says that something is hard, it is hard. Jesus akisema kitu ni ngumu, ni ngumu, haiwezekani. It is tough, it is tough, it is tough for you to enter the kingdom of heaven. It is tough for me to enter the kingdom of heaven. So what do we do? What do we do? Ni hard kwangu. Because I am a rich man. Na Jesus anasema that it is hard for me to enter into the kingdom of heaven. When his disciples heard it, they were exceedingly amazed, saying, "Who then can be saved?" Tutafanya nini tuokolewe basi? Tutafanya nini tuokoke? And Jesus said, but Jesus beheld them and said unto them, "With men salvation is impossible." Wewe na utajiri yako, wewe you cannot save yourself. It is impossible. With men it is impossible, but with God all things are possible. Sisi kuingia heaven, it will not be because of anything that we did in this life. It will be because of God. Because of God. Mungu tu atakubali wenye dhambi tu waingie heaven. Useme, Mungu amesema it is impossible for man to enter into the kingdom of heaven. But amesema, but to God it is not impossible. It is possible for God to make me enter. So naweza endelea na maisha ya dhambi, naweza endelea kufanya dhambi, nitakataa kuokoka, nitakataa mambo ya kanisa, nitazikataa. Juu ninajua Mungu bado itafika hiyo siku ataniambia niingie heaven. But let me open for you Ephesians chapter 2 verse 4 to 9. Let us look what God does for you to enter heaven. Mungu, what will God do? For man, Jesus amesema it is hard for a rich man to enter into heaven. And for man it is impossible. But for God all things are possible. Then what is God doing? What will God do to make me enter into heaven? Verse 2 of Ephesians chapter 2 verse 4 to verse 9 says this, but God, who is rich in mercy, huruma tu za Mungu, Mungu atakuhurumia, for his great love wherewith he loved us, even when we were dead in sins, hata wakati tunafanya dhambi, he quickened us together with Christ. Alituma mwana wake, his only begotten son Jesus Christ, and raised us together and made us sit together in the heavenly places in Christ Jesus, in that in the ages to come he might show the exceeding riches of his grace in his kindness towards us through Jesus Christ. For by grace ye are saved through faith, and not for ourselves. It is the gift of God, not of works, lest any man should boast. So what is this? What is will God do to make me enter heaven? Ni nini Mungu atafanya anikubalishe niingie heaven? Juu nimeambiwa it is not by works. It is not by my anything that I do here on this earth. But one thing God anasema, this is the only key to heaven. This is the only way to get into heaven. It is by what? It is through Jesus Christ. Jesus Christ amepeanwa, that is grace. Hiyo inaitwa grace. Yeah? Mungu amekubali ku create a way out, that is called grace. But how do you receive Jesus Christ? He is there, but how do you receive him? You receive him by faith. Unaamini, you believe. You believe that Jesus Christ came and died for my sins, and now I am born again. When you are born again, that is the only key to enter into heaven. Oh, it is so hard for a rich man. These temptations of ours are tough, my friend. When you are a rich man, these temptations are tough for you, and you might not get into heaven, but there is a way for you to get into heaven. There is a way for me to get into heaven, and his name is called Jesus Christ, the Son of the mighty God, the Son of the only true God, Jesus Christ is the only way for you to get into heaven. And you need to get into heaven one day, because if you're not in heaven, you're in a bad place. You're in a terrible place. And the only way for you to get into heaven is to receive Jesus Christ as your Lord and Savior. Na uachane na dhambi, because when Jesus comes in, everything that is dark and everything that is evil must go out of your life. You cannot serve two masters. Hauwezi kuwa uko kwa dunia na uko ndani ya kanisa. Hakuna. It is either you're in the church and you're not outside in the world. Because when you're in the both sides, ukiwa kwa kanisa na unafanya dhambi, wewe, you are wasting your time, because the Father will not be pleased with you. The Father is looking for holy ones. He's looking for watu watakatifu, watu ambao wataachana na dunia, watasema dunia wewe na mambo yako yote zenye tumesoma hapo 2 Timothy chapter 3, wenye utasema you, the world, away with you, and I have received Jesus Christ as my Lord and Savior. And receive that with faith. Have faith in Jesus Christ. It is possible for us. It is hard. It is hard for a rich man to get into heaven because of these temptations. These three things that we have looked at, hizi vitu ndio zitafanya ikuwe hard kwako kuingia heaven. Yes, they'll make it hard. But there is a way for you to get there, to see the Father. And me, I want to see Jesus one day. I want to see the Father. Huyu nimekuwa nikiabudu all this time. Huyu nimekuwa nikiimbia. Huyu nimekuwa nikiongea juu yake. I want to see him one day. I want to see him one day. And if the only way is to receive Jesus Christ, then let me receive him. Then let me hold fast to Jesus Christ, because Jesus is the only way to the Father. There is no other way. Jesus said in John chapter 14 verse 6 that I am the way, I am the truth, and I am the life. Oh, no one comes to the Father but by me. So anyone who is rejecting Jesus Christ as Lord and Savior will never see the Father. And let me tell you, the Father is very serious. He doesn't have time to joke with sinners. He doesn't have time to joke with you. He doesn't have time to do that with you. So don't play around. Don't fool around. Come to Jesus Christ. Receive him as your Lord and Savior. Give him your life. Wachana na dhambi and accept to be made low. Because that is what James tells us. That for the rich, that he is made low. Because as a flower, he shall pass away. Wewe, richness ni cause, unakuwa tu compared na watu. But a time is coming. The one who gave you that wealth will ask, what did you do with it? What did you do with it? Please, by that time have a good answer. It is not time to joke around. It is time to receive Jesus as your Lord and Savior. If you have not received Jesus Christ as your Lord and Savior, and you want to receive him as your Lord and Savior, kindly pray this prayer with me. Say, Lord Jesus, I come before you tonight. I accept that I am a sinner, and I receive your grace through faith by believing that you came and you died for my sins. Father, forgive me, wash me, cleanse me, remove my name, Father, from the books of hell, and write my name in the book of life. Let me be made low by this. Father, I desire to see you one day. Kindly help me. I know it is hard for me to get into heaven, but you've told me that you are the way there, and I receive you as my Lord and my Savior. Let me pray for you. Father, thank you so much for the many, Father, who have prayed that prayer with me. I pray, Father, blessing upon their lives. Father, you are the one who upholds us. And just as we are born again, just as the children, Father, as we are born, you're the parent who holds us, who gives us life and nourishes us. I pray that you may nourish them.
This spiritual journey, O God of salvation. May you be with us, O Father. May we not miss the heaven that you're telling us about. Father, thank you so much. We bless you, Jesus. Thank you so much. Have a lovely day and have a lovely the rest of the week. God bless you. God bless you. God bless you.